UVIKO 19. Nataka niwaambie kwamba serikali tunaendelea na jitihada hizo, ingawa ni kweli kasi ya kuchanja kidogo imepungua, lakini tunajipanga na kampeni kubwa ambayo itakwenda kurudisha kasi ya kuchanja UVIKO 19. Kwa sasa hivi tumeweza kuchanja watu 3,950,950,839, sawa sawa karibu na asilimia 13 ya kundi tulilokusudia kulichanja. Ukiangalia takwimu hizi, sisi tuko mbele kidogo kuliko hata wenzetu walioanza kabla sisi. Sisi tuko mbele kidogo na tunaahidi kwamba tutaongeza jitihada katika kufanikisha watu kuchanja. Lakini pamoja na hayo, sasa hivi kunaonekana kuna afueni kidogo ya maradhi haya. Lakini waombe ndugu zangu, tusijiache sana. Tusijiache kwa sababu haya mambo wala hatujui lini kinaibuka kipya kirusi au lini kinakufa kilichopo. Kila kirusi kina jina lake, hatujui vinakotoka, kama ni vya Mungu au vya kutengenezwa. Sasa vovote vile tujiweke tayari. Karibuni humu na katika masafari yangu nilifanya mazungumzo na watu kadhaa. Nilishangazwa na mmoja kati niliozungumza nao. Ananiambia, unajua Mheshimiwa Rais, kirusi kijacho kitakuwa kikali zaidi kuliko hiki. Nikamuuliza, umejuaje hivyo? Ni sayansi au ni cha Mungu? Na kama ni cha Mungu, wewe ulikijuaje? Na kama ni sayansi, kwa nini mnavitengeneza? Sasa ndugu zangu, ulimwengu huu sio wetu. Ulimwengu tunaishi sisi wenye imani, wanaishi wasio imani. Kwa hiyo tujitayarishe kwa lolote lile ambalo linakuja. Ombi langu kwenu ni kuendelea kuchukua hadhari katika kujikinga na maradhi haya.